Tumeondoka tukafika mpaka naniliu Mkuranga, tukaenda kuchukua chumvi ya Nile. Tulivyochukua ndo tukawa tunaipeleka Arusha. Tumeenda tumefika pale wapi Vigwaza pale, tukasimama pale tukalala siku moja, sababu pale mzani ilizidi gari, kalipa faini. Siku ya pili tukaondoka. Tumeondoka tena tukafika mpaka kuna mbele ile, kabla hujafika mtoni, hujafika pale kuna mzani tena pale. Tukafika pale tukutana na wale watu wa TRA, kuna faini ndogo akalipa, tukaondoka tena. Hapo ilikuwa mida jioni saa 12 pale mzani pale toka saa 12. Tumeondoka pale tukatembea saa, tunafika pale kwenye ule mteremko, tunatembea sasa, gari amekanyaga breki chache tu, ikaanza kusumbua breki, akanyaga ishiki na gari mteremko mkali pa. Mwenzangu akamuuliza, brother vipi, sema kama gari na tatizo. Yule brother akanang'ata meno tu afu kasimama kashika stelingi. Naambia brother vipi, gari inazidi tu kukolea sababu mteremko mkali. Kuna gari nayo ilituovertake kubwa. Naambia brother vipi, kumbe kule mbele darajani pale yule dereva gari nyingine alikuwa ashasimamisha, alijua kwamba sisi tunaniliwa, hataka tumgonge yeye kwa nyuma, si ndo tusimame. Sasa brother Frank amekuja pale, tunakuja kasi na gari, tunaambia we nenda, we nenda. Yule anaanza kuondoka mdogo mdogo. Tumefika pale tukamgonga brother nili yule Frank akaleta gari upande wetu, kabomoa daraja, tukaingia mtoni. Tukaingia mtoni pale, mimi na niliu tukafanikiwa kutoka na Angola. Nimeogelea, nilikuwa natafuta kidimbwi kilikuwa karibu pale pale, nguvu nikaishiwa, nakaribia tu nguvu nikaishiwa. Kuna brother akaja akanisaidia.